Nakuru ni two term bana. Mambo ni shoti mbili bana.
Ndugu huyu ulipewa advice na baba yao ukakataa kusikiza. Leo hii umejichuna masikio ama bado? Uliambiwa umekuja kuokoa jahazi. Umeona unaokoa jahazi?
So nikakaa nikaona ninapigana vita nikiwa nje. Nimekuwa mbali na hii nyumba. Kwa nini ninatupa mawe kwa hii nyumba na kwa nini sijui inanyesha vipi? So I've decided to come back in the house.
Kutoka Lake View ulikuwa unasema ni bedroom yako. Tumewatoa Lake View. Na bado kuna wengine wanatuambia wanakula tu kwa karaa. Na mkienda mahali mwachane na Senate. Senate hataki MP. Senate hataki MP. Anataka kura yake ya juu. Mkienda mahali msiende baba yao baba yao baba. Mwachane na Gikaria sasa ni mzae.
Siko tayari kukuwa homeless kisiasa na nikuwe homeless kinyumbani.
Two term. Two term.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Tuta.
Tunasema hapa tuko kwa nani?
Kwa
Kwa rais wetu William Samoei Ruto. Sisi ni wasichana wa William Samoei Ruto. Na tunasema ni two terms kuzombo.
Kabisa.
Tumekuja hapa hivi kwa niaba ya rais wetu Mama Susan Kihika, baba yao na Fadhili Msuli. Leo tunasema tumeleta mgeni wetu mtarajiwa. Tunasema mgeni wetu alikuwa kipofu, sasa hakuwa naona, lakini saizi ameona, anafaa aeke kura yake wapi?
Bartimayo kaona. Ameona. Ndio.
Yeye mwenyewe leo ameona, kumbe hakuwa anaona, anaambiwa enda huku na hakuwa anajua naenda wapi.
Kabisa.
Sasa leo hii ameona, na tunataka aone leo na ajue kura yake anaweka wapi.
Kabisa. Wewe.
Na tunasema hapa, na hapa tuko kwa David Gikaria, tunasema David Gikaria tano bila fresh.
Kabisa.
Senate, mpende msipopenda, mjipigishe msipojipigisha, tunasema tuko kwa David Gikaria.
Tano fresh. Ni Gikaria.
Mukitafuta, ngojeni. Mukitafuta pesa matanet, msitafute na huyu. Huyu mwachane na yeye. Huyu ni seneta wetu mtarajiwa.
Kabisa. Kabisa.
Na mngekuja polepole mngelipiwa.
Nipo sha, nipo sha. Kabisa.
Mngelipiwa matanet.
Sha.
So mkijipigisha, mkijifanya mkomboka, mboka yenu tumejua tafadhali.
Ndio hiyo.
Msikule babu mkijifanya mkomboka, tumejua.
Kila saa zote anasema mboka.
Na wenye wanasema leo hii ule Mokoro tusimtukane, tutamtukana.
Tutamutukana mpaka kucha yake.
Aheshimu baba yetu, aheshimu baba yetu.
Mimi kama Sara, msitafutilie mtu mwingine ati anatukana mzee Mokorino. Ni mimi Sara, nikuteni madada watatu na wakanyaga, mimi na wakanyaga.
Na
Mwache kukuta na wakanyaga. Na mwache kutembea. Na mwache mkitembea mnaenda kusemaga nyinyi mnaumwa, nyinyi ni vipofu. Nyinyi hapana vipofu. Tumewajua mlikuwa mnataka washing machine. Tuliwachangia, mlinunua, mlienda mkakula. Na mkae mkijua hata Fadhili aliwalipia bill. Na mwache kuongea ongea.
kweli.
Na mkitaka sana mwenye ameongea ni Sara, munikute madada watatu.
Ujaribu.
Madada watatu na wamama wenye waogi, nyinyi mnaoga, nyinyi wenyewe mnanuka mpaka dume hakuwa anawataka. Dume alitufungia gate. Dume alitufungia gate juu yenu. Dume alitufungia gate. Ukweli ama ni uongo?
Ngojeni. Na mkienda mahali mwachane na Senate. Senate hataki MP.
Ndio.
Senate hataki MP. Anataka kura yake ya juu. Mkienda mahali msiende baba yao baba yao baba. Mwachane na Gikaria sasa ni mzae.
Mukikuza mzae mumetukuza.
Sasa tunataka Senate, sasa tunataka MP. Sasa mnapigana na mtu kiti ya juu. Mpigane na Wakabura, mpigane na Fadhili, mpigane na Isokelo, mpigane na nani?
Fadhili na Wajeff. Ni ukweli. Na Wajeff.
Mwachane na baba yao. Mwachane na David Gikaria.
David mteule. Kabisa.
Mwachane na mzae. Mwache matusi kwa mzae, mnajipigisha. Na mzae leo hii anaunda barabara. Mmepiga picha? Au mnapiga picha barabara inakuwa?
Wajapiga. Wajapiga.
Mwana mpige picha mtaro ina barabara zinaundwa. Na tunasema ni two times kuzombo.
Mamudomo mingi.
Ndugu huyu ulipewa advice na baba yao ukakataa kusikiza.
Leo hii umejichuna masikio ama bado? Uliambiwa umekuja kuokoa jahazi. Umeona unaokoa jahazi?
Kweli.
Okoa jahazi mpaka ile siku yenye utajichuna masikio. Hiyo pesa yako una watoto wanne, enda walishe nao. Wacha kuharibu haribu. Wacha kuharibu haribu. Ulipewa advice, ukakataa kuchukua advice. Sasa sisi pia tunakurudilia.
Wacha nilete niseme moja.
Tulikula tukaridhika. Wengine pia mtakula mtaridhika, mtatupata hapa hapa.
Hapa hapa kwa tuta.
Na wengine wanakuja. Unaona kama leo tumeleta watu wengi sana. Ndio hawa.
Ndio
Tumeleta watu wengi sana. Leo tumeleta watu 20.
Endeni.
Tumeleta watu 20 kutoka Lake View. Ulikuwa unasema ni bedroom yako.
Bedroom yake nini?
Tumewatoa Lake View. Na bado kuna wengine wanatuambia wanakula tu kwa karaa na tunakuja tuwapokee.
Aenda alale na mababuni huko.
Yes.
Mnai mwezi kisha mwezi mwingine tunakaribisha pia wengine. Sasa ngoja watu wengine. Msipige Lake View. Msipige watu wengine. Ndio wageni wetu. Hao hata ni wageni tumewaleta leo. Na ujue je, wanasema ni two term.
Sasa mimi naongea
Ni two term. Wanasema ni Ruto.
Kwa majina anajulikana kama Mwanaisha Twaha, mkaaji wa pale Bondeni. Juzi dadangu aliniita akanielezea shida zile amekuwa akipitia pale kwa Ndumia, na lakini akasema anashukuru kwa kuwa Ndumia alimpeleka hospitali akatibiwa macho, lakini baada ya kutibiwa macho ikawa sasa Ndumia hataki hata kushika simu yake. Haya, anatuma wale ambao kwamba wako pale juu hataki kumsikiza, na kama tunavyoelewa mtu kama yuko na shida moja anafaa kusaidiwa, anamalizia ile shida.
Na umalize completely.
So umemsaidia ndio, hatujakata, tunashukuru, na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu amesaidia pia,
Ni Mwenyezi Mungu ndo alimpea macho, si mwanadamu.
yeah. Sasa katika kuwa na zile shida za kando amekuwa akijaribu kumfuata, ndio mimi nikamwelezea akae kwanza. Hiyo ilikuwa ni juzi, nikamwambia hebu kaa kwanza dadangu, ujifikirie kwanza. Ndio sasa yeye mwenyewe akaniambia mimi nimeshaamua, maana pale nimefikia ni mwisho. Na sasa tunamkaribisha kwa timu yetu UDA. Yeye ni
Karibu nyumbani. Karibu tuta.
na pia tunajua
Bartimayo ameona. Mungu ametusaidia, Bartimayo ameona. Mtoto wetu ameona.
haya, tumekuwa ye alipokuwa kwa timu Ndumia na mimi nikiwa kwa timu Fadhili, tumekuwa tukiongea mengi. Hata wakati kulipokuwa na kuna matusi na nini, tumekuwa tukizungumza naye, tumeambiana hao wasichana tuwazungumzia, wache mambo ya matusi, sisi ni mandugu kuanzia kitambo pale. So lakini ilipofika kwa kuwa ni hiyo shida, na nikamwambia jifikirie kabisa. Ameniambia ameshajifikiria na amekubali kuingia kwa hii team na tutafanya kazi na yeye, na tunaomba, maanake mimi najua kuna wale ambao kwamba wataanza kutoa matusi. Tafadhali wasitoe matusi.
Wasitoe matusi, hata sisi tunajua.
Kama ni matusi, unajua mtu
Pia sisi tunajua matusi.
Akitoa matusi sisi tunajua.
Hata Ruto
Joho alikataa.
Hata Ruto hakuvumilia matusi.
Joho alikataa kuwekwa mkono kwa macho pia na kuweka.
Atoe sasa. Hata Ruto hakuvumilia matusi.
Matusi leteni.
Kwa jina naitwa Halima Njeria Thuman na mimi ni mkaaji wa Nakuru na nimezaliwa hapa, nikarudi nikahamia Mombasa. Nimerudi the year 2022 upande wa Nakuru. Kwa hivyo kwa siasa nilikuweko hapo mbeleni, enzi za kina Manyara nilikuweko, but now nimekuja nikapata siasa ni zingine na kuna watu wengine, but Gikaria nimemjua for the last 15 years, yuko kwenye siasa. Niliporudi upande huu nilikuwa na changamoto nyingi, nilikuwa na pressure na low sugar na ikanipoteza macho. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nilimpata mzee Ndumia ambaye alinifanyisha operation ya macho. And in the course of wanting to do something better na kujaribu kuangalia vile tutarekebisha hii town, maanake nilikuja nikapata most of the girls wako on drugs, wanakunywa, wengine wanalala nje, wengine ni GBV, ambapo sasa hivi mnaona on the news watu wanauawa ovyo, spouses are killing each other, watu are sick. How do we do this? I started outreaching to the young, to the middle aged, Na nikakuwa ninasaidia wale wasichana ninaweza na wamama wenye ninaweza. In the course of doing that, sikuwa na foundation yoyote. So ikafika mahali nikafungua hoteli hapa, ikakuwa nasaidia wale wasichana naweza saidia, but ikafika mahali nikalemewa, macho yangu ikapotea. Ilipopotea ndio niliingia kwa Team Ndumia na Ndumia akanifanyisha operation. Kunifanyisha operation ya macho, nikapewa news kwamba msichana wangu akiwa Nairobi alikuwa amekataana na life, anaishi on the streets, alikuwa akilewa. Nikaletewa msichana wangu, kumbe alikuwa na mimba. By the time msichana wangu anaingia kwa nyumba na mimi nikiwa operation, nikirudi nikapata msichana wangu wamefungiwa nyumba because pressure ilipokataa na kila kitu, ilikuwa siwezi kujimudu tena, na pressure na macho haitaki moto, so ikabidi ile hoteli sifanyi kazi tena. Nyumba ilipofungwa nilipata huyu msichana wangu wako nje wanalala kwa kibanda fulani pale ya miraa, wakiwa na msichana mwingine nilikuwa naishi na yeye pia ako na mimba. I tried to push. I tried to tell the leaders, I tried to tell those who are close to Ndumia what I'm going through, na kile watoto wetu wana go through, na kile huu mtoto mpaka akarudia pombe, hii trace yote huku kote walikuwa kilewa mpaka asubuhi. I tried to tell those people, I'm trying to reach out to these children so they can be better. So nikakaa nikaona ninapigana vita nikiwa nje. I'm trying to fight a battle which I'm outside the house. What is the main thing to do? I haven't been in this house for the last 5 years. So I don't know what's going on. Na nimekuwa mbali na hii nyumba.
Yes. Yes.
Kwa nini ninatupa mawe kwa hii nyumba na kwa nini sijui inanyesha vipi?
Ndio.
So I've decided to come back in the house. Na hii nyumba. Nikaamua. So on my decision is I want to go back in the house.
Yes.
Ask the higher powers, why is this house leaking?
Yes. Yes.
Kwa nini wasichana wanatumiwa vibaya?
Ndio hiyo.
Kwa nini wamama middle age kama mimi niko na shida ya mtoto na niko na shida ya mamangu, we are nowhere to be seen?
Yes.
Kwa nini GBV mtu atapigwa na hana kwa kuenda?
Ndio hiyo.
Mimi ni mmoja wa kupigwa na bwana mpaka sina meno, niko na 3.5.
Pole pole.
So I'm a what? I'm an example of GBV and I'm a victim.
Yes.
Nilipigwa mpaka nikazaa watoto watano, mimi na mimi nilikuwa mshenzi.
Yeah, gender based violence.
I tried to keep my marriage intact. But sahi hakuna marriage. The thing is kuna drug substance, watoto wanalewa.
Yes.
Huyu sahi ameona maisha ya mama yake ni mbovu, anakunywa tu akikunywa.
Yes.
This is my wealth. Sina utajiri mwingine.
Yes.
This is my wealth. Huyu msichana hana mtoto, ndio ameamua kurudi nyumbani with a pregnancy.
Pole.
Now I'm homeless. Sina nyumba, nadaiwa more than 34,000 kwa sababu kutoka nilikuwa na hiyo macho, ukiongeza na huu mwezi it was 29 imefika, na nilikuwa nalipa wa mama on time. That's why alinivumilia mpaka hapo. But what do we do here down for any girl like this one not to go through what they are going through?
Yes. Yes.
Huyu mtoto tutafanyaje rika yake isidanganywe na mtu aende akalale na mtu kwa sababu apate ugali?
Yes.
What do we do for this generation to become better?
Yes.
So mimi nimeamua, Gikaria my father, I'm back home.
David Gikaria. Yes. Yes.
Susan, nimeamua.
Our Gikaria.
Susan, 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 wewe ni mama.
Yes, our mom.
Na kuna wakati mama ulisema, ninaangaliaga mambo yako, ulisema inaweza kuwa umekosea, na tuko hapa kukuambia kwa nini nyumba inanyesha.
Yes. Yes. Ndio. Ndio hiyo.
Tuko hapa tukuonyeshe ni wapi panataka mawe.
Umerudi nyumbani.
Nimerudi nyumbani nikuonyeshe ni wapi maji inapita.
Karibu.
Tafadhali mama.
Karibu kwa Susan.
Karibu Fadhili, Fadhili ndugu yangu, unanijua toka nikiwa na dada yako Yasmin.
Karibu kwa Gikaria. Yes, our brother Fadhili. Yes.
Leo hii mimi nakuongelesha kama dada yako mkubwa.
Yes.
Narudi nyumbani.
Yes, come home.
But I want the best from you.
Come home.
I want the best from you.
Come home.
Nionyeshe you can do it.
Come home.
Ndio na mimi huku chini niwaonyeshe we can do it.
He will do it.
I'm back home. Mimi nimerudi nyumbani kwa sababu siwezi kupigania nyumba yenye sina nyumba.
Yes. Karibu nyumbani.
Siwezi kulilia wengine wakule nikiwa na njaa. Siwezi pigania maternity kama wangu haezi kuzaa. Hii ni sukari inanikausha mkono hivi.
Hey, karibu Mama Njeri.
Mdomo yangu inakaukaga hivyo nikiongea kwa hasira kwa sababu niko na low sugar.
Yes, pole pole mamangu.
And treatment zetu haziko.
Kweli.
So I want you to keep me in that house.
Yes.
Kama mtoto mpotevu ninarudi nyumbani.
Welcome.
Wapi? Sawa, nataka kujua kuliharibikia wapi.
Mama atakukaribisha.
Wacha tutengeneze nyumba mimi na nyinyi.
TM atakukaribisha woi.
Siko tayari kukuwa homeless kisiasa na nikuwe homeless kinyumbani. Basi itakuwa nimerogwa na mimi.
Umeletwa.
Kwani mimi ndio niko na karubutia Lazaro?
Umefika.
Haya, iko fiti.
Nakuru ni tutam bana. Mambo ni shoti mbili bana. Mambo ni mbili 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 mbili. Mambo ni mbili.
Haya.